Nakwambia ndugu yangu, waweza kuwa leo, ewe mkazi wa Msamvu, waweza kuwa leo ndio siku yako ya mwisho. Mungu anakuambia ugeuke. Mungu anakuambia ugeuke. Yesu Kristo anasema ugeuke. Yesu Kristo yule aliyekufa msalabani kwa ajili ya dhambi zako anakuambia mwanangu, anakuambia mwanangu, nitakuhukumu, nitakuhukumu utaposimama mbele zangu. Unajidanganya ukisema kwamba wewe ni mcha Mungu, unasema mimi ni wa Mungu, unashika labda Qur'an, unashika labda Biblia, unashika labda jambo lolote, lakini nakwambia ndugu yangu mpendwa, ikiwa unaishi katika uzinzi, unaishi katika ulevi, unaishi katika ukahaba, unaishi katika uongo, unaishi katika ufiraji, Biblia inasema hivyo, unaishi katika usengenyaji, nakwambia ndugu yangu, Yesu atakuhukumu. Yesu atakuhukumu, lakini usijali, kwa maana Mungu alivyokuwa mwema amesema hapana. Kabla ya siku yako kufika, kabla ya mauti yako kufika, ukapate kujirekebisha kwa kusikia neno hili. Ndugu yangu mpendwa, unaponisikia muda huu, nataka nikueleze ya kwamba Yesu Kristo anakupenda. Yule Mungu aliumba mbingu pamoja na nchi, aliyetengeneza wanyama, aliyetengeneza vitu vyote, anakupenda. Na kuuliza swali hili mpendwa, hivi leo hii naomba ujihurumie, ewe mkazi wa Msamvu, hivi leo hii Mungu akasema utaenda kulala na utakufa. Ikiwa leo hii Mungu atasema utapanda daladala uliyopanda na utakwenda kufa. Ikiwa leo hii utapanda bajaji, utapanda bodaboda, utamwendesha abiria, utafanya chochote na leo hii ukafa, itakusaidia nini unaishi katika maisha ya dhambi? Itakusaidia nini kama una yule ambaye alitoa sadaka, alitolewa sadaka kwa ajili ya dhambi zako? Nakwambia, wanaheri wale wote, wanaheri wale wote waliompokea Yesu Kristo kuwa ndio sadaka ya